Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Tunachokifahamu, siku ya jana ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa albamu ya Marioo ambayo imekuja kwa jina la The God Son, na msanii Marioo aliwaalika wasanii wengi sana wakubwa ambao walitakiwa kuhudhuria siku ya jana katika uzinduzi huo, na wasanii hao baadhi walifika lakini wengine hawakuweza kufika. Lakini watu wengi sana walikuwa wakisubiria uzinduzi huu kwani wasanii wote wakubwa walialikwa ikiwemo msanii Diamond, Alikiba, Harmonize, Rayvanny, wote walialikwa katika uzinduzi huo ambao ulifanyika siku ya jana. Sasa swala kubwa zaidi ilimshangaza sana msanii Marioo, kwani katika wasanii wote hao wakubwa basi alifika tu msanii Harmonize katika uzinduzi huo, na wasanii wengine waliobakia Diamond pamoja na Alikiba pamoja na Rayvanny hawakuweza kufika katika huo uzinduzi wa msanii Marioo ambao aliwaalika. Na Marioo baada ya show nzima kukamilika alipata interviews na waandishi wa habari ambapo alijibu maswali mengi sana ambayo aliulizwa, lakini moja kati ya swali ambalo aliulizwa ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz kutokufika katika shughuli yake hiyo ambayo alimwalika. Marioo ameongea kwa uchungu sana kuhusiana na swala hilo, kwani amefunguka wazi kuwa msanii Diamond ndiyo msanii wa kwanza ambaye alimtafuta na kumwalika katika uzinduzi huo, na alimwalika na alimtaarifu miezi miwili iliyopita. Lakini pia Marioo amesema nimeshangazwa sana na Diamond kutokufika katika uzinduzi huu wa albamu yangu kwa sababu nilimwalika na yeye akiwa msanii wa kwanza na pia nilitarajia atafika, lakini hakufika na sijapata taarifa zozote zinazohusisha dharura. Hakunipigia hata simu kuniambia hatofika, kwani nilitegemea makubwa sana kwa sababu angefika msanii Diamond angefurahi sana, lakini pia ni msanii mkubwa sana ambaye anafuatiliwa kwa kipindi hiki kwa kiasi kikubwa. Lakini swala lililomuuma zaidi, msanii Diamond hajafika, lakini pia hakumpigia simu kumtaarifu kuwa hatofika katika hiyo shughuli yake ya uzinduzi wake wa album. Lakini mara kadhaa tumeshuhudia matukio mbalimbali ambayo msanii Diamond Platnumz anayafanya, basi msanii Marioo akialikwa huwa anafika, na ndio swala kubwa ambalo pia limemuumiza Marioo kwa sababu yeye anafika katika shughuli za wasanii wenzie mbalimbali na imemshangaza sana kwa msanii Diamond kushindwa kufika katika uzinduzi wake wa albamu yake hiyo ya The God Son, na ameongea kwa huzuni kubwa, labda hajajua ni kitu gani ambacho kimemkuta, labda ana dharura, lakini hajapata simu ya msanii Diamond labda kumwambia kuwa kuna jambo ambalo limemkuta au kuna dharura yoyote. Basi msanii Diamond amekaa kimya na hajafika katika hiyo shughuli. Hicho ni kitu ambacho kimemuumiza sana msanii Marioo na kuongea kwa uchungu mkubwa kuwa hajapenda kitu ambacho msanii Diamond amemfanyia. Lakini ukiangalia sisi kama wananzengo tunaweza kujua au kuona swala fulani hapo, kwa sababu msanii Marioo yeye aliwaalika wasanii wote wakubwa, msanii Diamond, Alikiba, Rayvanny pamoja na msanii Harmonize. Na hapo hapo tukiwa tunafahamu kuwa msanii Diamond Platnumz ni mtu ambaye hapatani kabisa na msanii Alikiba, lakini pia ana ugomvi mzito na msanii Harmonize, na ndiyo maana watu wengi wakatoa sababu kuwa labda huenda msanii Diamond Platnumz hakuweza kufika katika uzinduzi wa albamu ya Marioo kwa sababu kuna wasanii wengine ambao ana ugomvi nao walioalikwa. Tunachokifahamu, msanii Diamond ni mtu ambaye akisikia msanii Alikiba au msanii Harmonize yupo mahali fulani, basi yeye hawezi kufika kwa sababu wote hao ni watu ambao wana ugomvi mzito na hawajawahi kupatana. Kwani msanii Diamond Platnumz kipindi ambacho anatoka kimziki walianza ugomvi wao au bifu lao zito na msanii Alikiba, na Mpaka kupelekea kuwa na matabaka na makundi mbalimbali. Ukiangalia wasanii ambao wako katika record label ya WCB Wasafi ni wasanii ambao wanajitenga sana na hawachangamani kabisa na wasanii wengine ambao wako katika record label za wasanii wengine tofauti tofauti kama msanii Alikiba pamoja na msanii Harmonize. Ni kama vile ukishaingia katika record label fulani unanunua ugomvi wa bosi. Tumeshuhudia hilo swala katika wasanii wa record label ya WCB Wasafi pamoja na wasanii wengine katika record label mbalimbali ikiwemo Kim Music pamoja na Konde Gang. Basi wamekuwa ni wasanii ambao ni kama vile wananunua ugomvi wa mabosi zao. Hivyo basi watu wengi wametafsiri swala hilo hivyo kuwa huenda msanii Diamond Platnumz hakuweza kufika katika uzinduzi wa albamu ya Marioo kwa sababu Marioo aliwaalika wasanii wengi wakubwa ambao miongoni mwao ni maadui wakubwa sana wa msanii Diamond Platnumz, na hivyo basi ikapelekea msanii Diamond Platnumz kushindwa kufika katika uzinduzi huo na kupelekea Marioo kuona kama vile msanii Diamond Platnumz amemdharau au vipi, kwa sababu hakuweza kupiga hata simu ya kuonesha labda kuna dharura yoyote ambayo ameipata, na hivyo basi msanii Marioo akaonekana kutofurahishwa na hiyo tabia ambayo msanii Diamond Platnumz ameionyesha, kwani wasanii wengine ambao hawakufika kama Alikiba pamoja na Rayvanny walitoa salamu zao kuwa hawatofika, lakini pia walijihami mapema na kutoa hudhuru. Lakini Diamond alikaa kimya na msanii Marioo akashindwa kuelewa ni kwa sababu gani Diamond hakufika katika uzinduzi wake wa album, na alimwalika kwa heshima kubwa, na yeye ndiye alikuwa msanii wa kwanza kualikwa katika uzinduzi huo wa album. Aliyefika ni msanii Harmonize tu ambaye alifika katika uzinduzi huo na kuonesha upendo mkubwa sana kwa msanii Marioo, na Marioo akaonekana kufurahishwa zaidi kwa sababu Harmonize na yeye pia ni msanii mkubwa sana hapa nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, na ndiyo maana Marioo alifurahishwa sana na ujio wake. Lakini msanii Diamond ni kama vile msanii Marioo amepata chuki kubwa sana kwa msanii Diamond Platnumz kwa kutokufika kwake, lakini pia hajatoa hudhuru ya aina yoyote kuwa hatofika katika hiyo show ya Marioo. Hicho ni kitu ambacho kimesababisha Marioo akaumia sana na kujisikia vibaya sana na kuongea waziwazi kwa waandishi wa habari kuwa hajapenda kitu ambacho msanii Diamond Platnumz amemfanyia, kwa sababu alitegemea Diamond afike katika uzinduzi wake, kwa sababu tayari Diamond ni msanii mkubwa sana nje ya nchi ya Tanzania, anafahamika kwa kiasi kikubwa sana kupitia ngoma yake ya Komasava, ngoma ambayo imemtambulisha sana kimataifa, na kwa sasa hivi msanii Diamond anafahamika sana nje ya nchi ya Tanzania, lakini pia ndani ya nchi ya Tanzania. Na hivyo basi Marioo alitamani sana afike katika uzinduzi wake siku ya jana, lakini hakufika, na Marioo akaonyesha hisia zake za waziwazi kuwa hajapendezwa na kitendo ambacho msanii Diamond amekifanya, na hivyo basi ameamua kupotezea na kuachana naye moja kwa moja. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Marioo kuonekana kuumia sana, kwani msanii Diamond alimtarajia sana katika show yake ya uzinduzi wake wa album siku ya jana? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.